Al Kheri Online TV.
Yote kabla sijaendelea, naomba niombe radhi kwa maukti, walimu, wageni waalikwa na wageni mbalimbali waliokuja. Naomba radhi kwa sababu nitazungumza au nitasoma nikiwa nimekaa. Sio kawaida yangu, lakini kwa leo mniwie radhi. Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, JUWAKITA, kata ya Manzese, wilaya ya Ubungo. Risala. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza hatuna budi kukushukuru sana kwa kuweza kupokea wito wetu wa kuja kwenye maulidi yetu hii ya leo na kuwa mgeni rasmi. Awali ya yote tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa kwako kuwa mwenyekiti wa UWT wa mkoa. Tuna imani nawe sana kuwa mkoa pamoja na wanachama wote kwa ujumla utawatendea haki, na tunaamini kuwa imani yako ya dini utakuwa mama hasa mwenye kuwalea watoto wako kimaadili. Kabla ya maulidi yetu hii ya leo, tumeanza tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tulikuwa na mashindano ya Qur'ani kwa watoto wetu kwa juzuu moja washindi watatu, juzuu mbili washindi watatu na juzuu tatu washindi watatu. Na washindi hao wote tuliwapa zawadi. Pamoja na sisi wenyewe, mwenyekiti wa baraza la BAKWATA na jopo lake walikuwa wasimamizi wakuu kwenye zoezi hilo kwenye viwanja hivi vya shule ya msingi Ukombozi. Na tarehe 24 mwezi wa 12 2022 tulikuwa na zoezi la kuchangia damu kwa wagonjwa wenye uhitaji. Zoezi lililosimamiwa na hospitali yetu ya Sinza kwenye viwanja vya Bakhresa Manzese. Na leo hii ndio tunakamilisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zoezi la tatu lilikuwa kuwakatia bima watoto mayatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu wanaoishi ndani ya kata yetu ya Manzese. Kutokana na zoezi letu na mashindano ya Qur'an, watoto walijitokeza kwa wingi tofauti na makisio ambayo tumeyaweka, limetugharimu na kupunguza mfuko wa bima. Hivyo sisi tuna pesa za bima za watoto watano tu badala ya 20. Hivyo basi, mheshimiwa, tunaomba utufanyie harambee ili tumalizie zoezi letu. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa JUWAKITA umechaguliwa mwezi wa 4 2021 na mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya Ubungo Bi Zainabu Haesha ambaye kwa hivi sasa amejiuzuru. Lakini tunashukuru sana kwani mwenyekiti aliyechaguliwa hivi sasa tunashirikiana naye vizuri. Ndani ya kata hii ya Manzese yenye mitaa 10 ya kiserikali tuna misikiti 14. Kauli ya kwanza viongozi hao ilikuwa ni kupita misikiti na madrasa ya kina mama ili kuwaelezea kazi na majukumu ya JUWAKITA. Kina mama walituelewa vizuri na kuunda uongozi wao madrasa na misikiti. Viongozi hao walishirikiana na imamu wao na baadhi ya walimu wao madrasa ndio waliotukusanyia kina mama waliojiunga na JUWAKITA. Ushirikiano na viongozi wa chama na serikali. JUWAKITA kata ya Manzese ina ushirikiano mzuri na viongozi wa chama na jumuiya zake pamoja na serikali. Mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo alipofika kuzindua JUWAKITA kata ya Manzese tarehe 10 mwezi Mei 2021, tulikuwa na viongozi wawili wa chama na serikali ambao ni Bi Hanifa Bakari Mkunda ambaye ni katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Mwembeni na Biodo Ramadhani Mbaga mwenyekiti wa serikali, Biodo Ramadhani Kambaga mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chakula Bora, na watatu ni Bi Aswira Ramadhani Jumbe ambaye ndio mwenyekiti wa tawi la Midizini ambaye ni mwenyekiti wa msikiti wa Pazi. Mpaka tunafikia hii leo tunaposoma maulidi hii ya pili, viongozi wafuatao wamejiunga na JUWAKITA. Nao ni Mama Shamsa Mwanguka, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kata ya Manzese, na Bi Zainabu Azani mwenyekiti wa UWT kata ya Manzese, pamoja na viongozi wengine wa jumuiya za chama. Kamati. Ndugu mwenyekiti wa UWT mkoa, baada ya kupokea maagizo ya JUWAKITA mkoa, JUWAKITA imeandaa kamati zifuatazo. Mchambulia. Kamati ya maadili, kamati ya usafiri, kamati ya uchumi, kamati ya maafa, kamati ya dini, kamati ya maendeleo, jinsia na watoto. Kamati zote hizi zinatekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa na walivyoelekezwa. Madrasa. Ndani ya kata hii ya Manzese kuna madrasa za watoto 26 na madrasa 9 za kina mama. Nazo ni Hasanaini, Swabirina, Masjidi Karim, Darulum, Masjidi Takwa, Shamsia, Nura, Kione na Jumuiya.
Ndugu mwenyekiti wa UWT mkoa, pamoja na majukumu yetu ya JUWAKITA hususan masuala ya dini yetu ya Kiislamu, lakini pia tunapambana na masuala ya kuwasaidia walemavu, wajane na wazee wasiojiweza, watoto mayatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ndani ya kata yetu hii ya Manzese. Watu hao ni wengi kiasi cha kuzidi uwezo wetu, kwani ndio kwanza tumeanza mradi wa kutengeneza sabuni, lakini kipato chake ni kidogo, hivyo natulazimu kuchanga sisi wenyewe wanachama ili kuweza kuwasaidia wahusika. Pamoja na JUWAKITA kata ya Manzese inashirikiana pamoja na BAKWATA, tunapambana swala la maadili kwa watoto wetu, kwani hali sio nzuri kwa watoto wa kike na wa kiume kwa dini zote. Ndugu mwenyekiti, pamoja na kukueleza haya yote, kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu wa kuja kwenye sherehe yetu. Japo taarifa ni fupi, lakini yote hayo umeyafanya kwa kujua wewe ni mwenzetu na una hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu sisi JUWAKITA kata ya Manzese, tunakuomba ututafutie wafadhili wa kutupatia maturubai na viti ili tufanye mradi wa kutuingizia kipato ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa kazi hizi tunazozifanya. Pia tunampongeza sana Mama Samia na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri wanaoifanya, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi mbalimbali iliyoanzishwa na serikali yake. Mwisho tunapotakia heri na fanaka, ubarikiwe wewe na viongozi wenzako wa UWT wa wilaya na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awaongoze vyema kwenye kazi zenu za kuwasimamia kina mama. Wabillahi taufiki. Mayasa Shombi, katibu wa JUWAKITA kata ya Manzese, kwa niaba ya JUWAKITA kata ya Manzese.
Mashallah, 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 mama yetu ana macho mazuri kasoma. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam UWT, utakuwa umesikia vizuri, na naamini risala hiyo unapatiwa saa hizi. Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Katibu anakabidhi risala meza kuu na anamkabidhi Mheshimiwa mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana.
Salamu alaykum. Ndugu mwenyekiti na ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, napenda sana niwapongeze wale walioandaa maulidi hii, hususan kamati nzima ikiongozwa na mwenyekiti wa JUWAKITA kata ya Manzese na msaidizi wake Bi Somoe Matochi, katibu wake Bi Suzana Matochi na kamati Sizana Matitu pamoja na kamati yake. Namshukuru sana katibu huyu, kwani alifanya kazi sio ya katibu wa maulidi tu, alifanya kazi na ya katibu wa JUWAKITA. Mwenyewe nikiwa mgonjwa na msaidizi wangu akiwa anauguliwa, alifanya kazi zote na kamati yake. Nawapongeza sana kamati yake yote inayoongozwa na mama na dada Rukia Simba pamoja na Bi Pili Kapolo. Mwenyezi
Unaangalia Al Kheri Online TV.